Okay, tulifanya kidogo sehemu ya tulifanya kidogo kwenye layers, lakini nataka tuelekezane zaidi kuhusiana na layers. So fungua picha yako yoyote ile, alafu yes, alafu tutatumia control plus iwe kubwa ifit kwenye screen, alafu nenda kaongeze picha nyingine kazifungue hapa. So kufanya hivyo nitaenda moja kwa moja tu file open, alafu nitakutana na picha zangu, kwa nitafungua picha mfano hii, alafu nitaenda nitafungua tena picha nyingine, nitafungua picha hii. Okay, so hizi ni kazi tatu tofauti kama unavyoweza kuziona, lakini sasa nataka zikae kwenye kazi moja, kwenye picha, kwenye kazi hii. So tulisema unaweza ukanavigate kwa kutumia move tool. Kwa hiyo ukigusa move tool, ukishika picha hii, ukipeleka ukaihamisha mpaka pale, unaiachia pale picha hiyo hapo. Lakini pia nataka picha hii ipo kwenye kazi hii, nachukua move tool, naipeleka iko pale. Sawa. So kwenye kazi hii na hii ninaweza nikazi close kwa sababu nataka nifanyie kazi moja. So na close kazi hii na close na kazi hii, na baki na kazi hii. Nataka niziresize hizi kazi yangu. Ili kazi yako iwe ndogo, unatumia control minus ku zoom out. Instead ya kutumia option hii, unaweza kutumia control minus. So nashika kazi yangu hii, nashika kazi hii, alafu naenda Marquee tool. Sawa? Alafu niki right click, kuna option inakuja inasema free transform. Niki free transform, hapa pana alama za kupunguza hii picha yangu. Naweza nikaipunguza ikawa ndogo kabisa. Kaipunguza ikawa ndogo kabisa. Ile pale. Okay? Then okay. Na nitaedit pia na picha hii haraka haraka. So nita select hii, nikishai select, tenda Marquee tool, ta right click, alafu nita free transform. Free transform taipunguza itakuwa hiyo ndogo hivyo. So baada ya hapo kazi yangu okay, alafu nitabinya control 0 ifit kwenye screen. Ya hiyo ndo shortcut. So hizi ni layer zangu tatu tofauti na zote zimekuwa ni picha. So nikija hapa kwenye layers, if you can extend this it will be also sweet. Unaweza kuziona hizi layer zako, au hata ukirudisha hivi alafu ukagusa hapa layers, zitakuja hapa, utaziweza kuziona layer zako. Kwa hiyo kuna layer namba 2, layer namba 1 na background. Layer hizi unaweza ukaziname. Kwa mfano naweza nika double click layer, ndo hii hapa, nikasema labda picha ya mtoto, picha ya mtoto, okay. Lakini nika name pia hii, nikaandika labda la love image au happy icon whatever, yani vile tu wewe utakumbuka kwamba hii layer ni inaitwaje, layer hii inaitwaje. Lakini kama unaweza kuona layer yangu ya background imeshakuwa named na I can rename, lakini kuna kalama kafunguo. Alama hii ya funguo ni kwamba inakuwa partially locked. Layer yangu inakuwa imekuwa locked. Ili ku unlock unaweza ukagusa tu hapa pembeni pap, ili uweze kuirename vizuri na pia ika navigate kwenye hizo series ya layer zako. So naweza nika name labda the first layer. Mtu mmoja ataniuliza sasa kuna umuhimu gani wa ku rename hizi layers? Umuhimu wa ku rename layers manake ni upoteani na layers. So for instance tunaweza tukatengeneza layer nyingine hapa ya text. Njoo tu kwenye hii tool yako ya text, alafu kuna horizontal text, tukaandika labda neno letu hapa, tukasema my 5V photos like this, labda piga okay, then njoo kwenye move tool, okay, I mean marquee tool, right click, vile vile free transform, alafu maximize maandishi yako hapo, tuweke labda hapa. Okay, call my favorite photos. Yeah, na you can change number za, I mean rangi ya hizi maneno. Unaweza pia ukabadilisha font. Tulisema ukiklik hii text, details zinazokuja hapa basi ndo za hii text. So nilivyo click hivi text, I must first select this kama hivyo, then naweza nikabadilisha hapa font size yake, I mean font type yake, nikaweka labda yoyote wherever I want. Naweza nikaweka hii, naweza nikaweka yoyote tu ile, mfano mimi nimechagua hii hapa. Then kama ni bold, unaweza ukachange pia color, unaweza ukaiweka katikati hivyo. Yes, unaweza ukabadilisha pia size hapa, instead ya kutumia ile marquee tool free transform, unaweza ukabadilisha hapa ukasema labda I want to be 30, ikawa hivyo, au iwe 60, wherever you want. Yes, namna kama hiyo. Kwa hivyo hizi ni layer tatu tofauti, na layer hii pia unaweza ukairename ukasema sol. Yes, my computer kidogo imestuck. Yeah, you can rename na kusema heading maybe kwamba hii ndo heading yangu kwenye hii kazi yangu. Kwa hiyo kazi yetu ina layers 1 2 3 4, na you can navigate wherever you want and you can change layers wherever you want. Sasa hapa ukitumia brush tool, kuna brush tool, okay, iko hapa kwenye pencil tool. Ukija hapa ukiselect brush tool au shortcut yake ni B, sawa, alafu ukataka manake kuchafua pote hapa, sawa. Mfano labda ukasema nataka ni brush tool eneo hii, umeona, ninaweza nika change size, okay, au nika change size, nika change pia type ya hiyo brush. Hapa unaongeza size, lakini pia hapa pana variety of brush. Unaweza ukatumia brush soft, hard round, hard hizo hapo, soft round, pressure size na vitu kama hivyo. So for instance nimetumia soft round, alafu rangi yangu itakuwa black. So for instance labda nataka nitumie rangi hii hapa, so naweza nika click, tulisema inatokea hiyo color picker, una pick rangi wherever you want. So hivyo then nataka sasa nimechola hapo na brush yangu, nimechola labda hapa na brush yangu. Kwa hiyo unaweza ukachola wherever wewe unataka. So for instance labda nikaongeza size, nataka kuna kitu hapa ukione, nikaongeza kabisa hivi size. Yes, then nataka kidogo nibadilishe rangi iwe labda hii. Okay, then nika click labda hapa pap, unaona increase zaidi size, njoo click hapa. Okay, imekuwa nyingi mno. You can control Z, unagusa tu control Z kurudisha nyuma. Okay, then tupunguze kidogo tuone at least nini tunalenga bado. Control Z. Okay, tupunguze zaidi labda hivyo. So hivyo ni namna ambavyo unaweza ukacheza na hizi brush. Lakini sasa unaweza ukacheza, kwa mfano brush hii imeungana na picha hii. Hata ukiwa una move tool, ukiwa una move picha yako utakuta hata brush yake ina move pia. Kwa nini? Ni kwa sababu ndo uli link na hiyo brush. Lakini imeweza kutengeneza brush effect hata nje ya hiyo canvas. Unaweza ukatengeneza effect ya brush yako ndani tu ya picha ile unayoitaka. Kwa mfano unaweza nika control Z nirudi nyuma kidogo, nirudi nyuma, yes, iwe hivyo. Alafu nika select ile yangu, alafu nikagusa alama hii hapa. Okay? Hii alama inasema lock transparent pixel, maana yake na lock pixel za hizi tu ndo I can edit. I can edit Pixel za hii picha tu. So for instance nikienda kwenye brush yangu alafu nikasema ni mark, you can see kwamba huku kwingine kote hata nikichora vipi huku hakuwezi kuna nini, inaeditika ile picha tu ya hapo. Manake ndo maana ya kulock hiyo hapo, unakuwa umeilock for transport. So for instance pia nataka labda niongezee rangi ya njano hapa pia, manake nitaweza nikailock alafu nikaenda labda brush tool alafu nikaiselect hivyo namna kama hiyo, ikaeditika ile respectively picha tu yeah. Lakini kitu kingine ambacho unaweza kukifanya kwenye hizi layers ni option ya inaitwa blending stamp. Lakini before sija kufundisha blending stamp, ngoja nikuelekeze icon hizi hapa za chini. Icon ya kwanza ni icon ya kulink, na kulink lazima ulink one or more layers. So for instance ninaweza nikachagua kwamba layer hii, I mean, tutumie layer happy icon na layer ya mtoto. Ili kuzishika zote mbili unatumia control, unashika control pap, na ili uselect entirely, mfano nataka kuselect hapa mpaka hapa labda, na umeona nani ziko nyingi, layers ziko zimejipanga, labda hapa ziko nyingi, unatumia shift button. So ukishika shift umeselect hiyo, ukaselect mpaka hapa, itaselect entire ulipopa select. Lakini nataka ni select moja moja, na nizishike zote kwa pamoja, nitasema nikishika hiyo nitashika control, nitashika na hii hapa, alafu then nitaenda nitazilink. Nikizilink manake wherever I move, nikitumia move tool zitamove zote kwa pamoja kwa sababu zimekuwa linked. Na nikitaka pia ku unlink ni rahisi, una right click alafu unasema unlink layers, layers zitakuwa unlinked. Kwa unaweza pia ukazilink zote nne. Tumesema unaweza ukatumia shift command, shift button, ukisema ukiselect mpaka hapa ukashift, then layer zote hizi unaweza ukazilink. Okay, alafu ukitumia move tool utakuta layer zote zinakuwa moved kwa sababu umezilink zote. Tumesema ku unlink ni rahisi, una right click then unlink layers. Sasa for instance umezilink zote, control Z, I mean shika shift, control Z imerudi imezilink zote. So for instance hizo hapo zimekuwa zote linked, na mimi nataka tu ni unlink hii hapa juu tu au nizi unlink hizi mbili tu. So it's easier, unaziselect, unashika control yako, una select hizo, una right click, unasema unlink layers. Layer hizi mbili tu ndo zitakuwa unlinked. Ukiona nikimove hii ndo zitakuwa unlinked peke yake, lakini hizi hapa zinakuwa pia zinakuwa zimejilink ki peke yake. So hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukacheza na hizi layers. Okay, so let's control Z, control Z, yes, nataka zote nizi unlink, shika shift mpaka pale, alafu right click, unlink layers. Boom, everything is now unlinked. What's happening? Link layers, unlink layers. Zina move zote kwa sababu zote zimekuwa selected, ndio maana zina move zote. Ila uki select manake moja hivi, kila kitu kitakuwa na namna yake. Yeah, so iko hivyo. So hivyo ni namna ambavyo unaweza ukacheza na hii links, lakini kuna hii kitu hapa kinaitwa add a layer style. So you can add layer style, just una select layer yako unayotaka uadd layer style. For instance, labda tutumie happy icon, alafu nataka ku add layer style. Kuna layer style nyingi hapa, kwa mfano kuna stroke, kuna inner shadow, kuna inner glow. Vyote hivi ni vitu muhimu na utaenda kuvijua taratibu. Kwa mfano nataka tu tutumie hii stroke. Okay? Nataka tutumie hiyo stroke, itafungua hapa. Na hii ni blending stem. Ina vitu kama hivi na kitu kama stroke, na kama ulivyoona imeclick stroke imeonekana pale. So unaweza uka increase size ya stroke, umeona? Lakini pia hii stroke inaweza ikawa inside, ngoja uone vizuri kama hiyo ndio stroke.
Inaweza ikawa pia ikatokea outside, maanake ikawa outside the box au ikawa inside the box. So for instance, labda stroke yetu ishie hapa. Yes, then unaweza ukaongeza au kupunguza opacity ya hiyo stroke yako. Opacity ni muonekano wa hiyo stroke yako. So for instance, labda ukaweka mpaka hapa, lakini pia unaweza ukabadilisha rangi ya hiyo stroke yako. Mfano labda nasema it's red, or I may put blue, wherever you want. You can even pick outside here, ukasema nataka rangi hii au nataka rangi hii, wherever you want, like that. So hivyo ndo namna ambavyo stroke inaenda, na nataka nikufundishe tu baadhi hapa ya vitu, lakini nitatumia hii drop shadow ya kwanza hiyo. Ya ukiklik hii drop shadow, click drop shadow ni giza linalotokea nje. Sasa nataka hii stroke tuiongeze opacity yake, alafu color yake iwe, tutumie rangi nyingine, mfano tutumie this color or let's tutumie blue. Okay, tumie blue hii hapa. Okay, then nataka sasa tucheze na hii drop shadow. So drop shadow inatengeneza kivuli chini ya hiyo kitu. Kwa mfano nitasema opacity iwe mpaka hapa, alafu naongeza distance. You can see what is happening kwenye kioo chako hapa. You can increase the spread, ika spread zaidi, lakini pia unaweza ukaongeza size ya hicho kivuli. Okay, so for instance namna kama hiyo hapo. Kuna baadhi ya posters, baadhi ya picha unaona zinakuwa kama zina kivuli fulani hivi. Hivyo ndo namna kivuli hicho cha chini kinatengenezwa. Yeah, hivyo ndo namna kivuli kinatengenezwa. Na unaweza pia ukarotate angle, kivuli kiangukie wapi. Maana labda nikisema jua liko huku, maana kivuli kitaangukia ndo hichi hapa. Au nikisema jua liko huku chini, alafu kivuli kitaangukia huku. Labda jua liko upande huu, kivuli kitaangukia kule. Au jua liko hapa, kivuli kitaangukia hivyo. So hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukacheza na hiyo drop shadow. Nataka nikuonyeshe tu kwenye text hivi nimecheza na hiyo happy icon layer yetu hii hapa. Unaweza kuona kabisa tayari effect zimetokea, effect ya stroke, effect ya drop shadow hivyo. Lakini sasa nataka nikuonyeshe blending stamp pia kwenye hii haya maandishi. So for instance, instead ya kugusa hapa na kupata ile blending stamp, sijui hizi hapa blending, bevel and emboss, stroke, unaweza pia uka double click tu hapa. Uki double click ile blending stamp itakuja hapa. Yes, this one imekuja hapa. Okay, so unaweza ukafanya vitu kama hivyo. So kwenye text pia unaweza uka add stroke, it is possible. Na stroke yako haijaonekana kwa sababu imekuwa inside na maandishi ni madogo. So for instance ukisema outside itatoka nje, na tulisema unaweza ukapunguza size hapa, labda tukaweka size yetu iwe moja au mbili. Yes, then we can change color, ukaweka hapa rangi labda like that. Okay, so that's the way you can do, that's the way you can do. Yeah. Okay, so hiyo ndo namna unaweza ukafanya. That's a stroke. Lakini nilitaka nikuonyeshe drop shadow, nimekuonyesha about gradient nitakuonyesha. Nataka tu nikuonyeshe kwamba unaweza ukabadilisha rangi pia huku, rangi ya maandishi yako, labda ukasema weka pure white like that hivyo. Yeah, so unaweza pia ukaweka satini. Satini ni inatengeneza layer texture kwenye text, kwenye layer yako. Nadhani unaona kinachotokea kwenye screen, inatengeneza layer texture fulani. Yes, lakini pia kuna kitu kinaitwa inner glow. Inner glow ni shadow ambayo inatokea ndani, na inner shadow ni vitu kama vinavyofanana. Ya, vyote hivi tutazidi kuvifahamu wakati tunaendelea na darasa letu. Lakini pia kuna kitu kinaitwa texture. Texture hichi ni chenga chenga zinazotengenezwa kwenye layer kama unavyoweza kuona. Uki Decrease depth mfano, afu ukashusha pia scale au ukaipandisha scale. Kuna features fulani zinatokea kwenye maandishi yako zinazokupa urembo. Lakini kuna kitu kinaitwa bevel emboss, ndio kilichotengeneza hicho hapo. Bevel emboss inatengeneza layer inakuwa kama 3D. Okay? Yeah, inatengeneza layer inakuwa kama 3D. You can see nini kinachoonekana. Yeah, that's the way. Leo sikuwa nimeplani kwamba tujifunze text hizi na nini na hii vyote, but I'm just trying to kukuonyesha tu vitu gani vingine vinaweza vikafanyika ndani ya layers. Leo somo letu lilikuwa tu ni layers. So hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukacheza na hizo layers, na tulisema layers ikae juu ya mwingine, it's a matter of dragging, unaidrag. Mfano happy icon nataka ikae juu ya huyu, ni hivyo. Yeah, imekaa juu yake. Yes, that's the way we can do. Yeah, mfano hii inaweza nikaidrag ikafunika vyote hivyo. Okay, ili ionyeshe vyote nimerudisha pale. Hivyo ndo namna ambavyo unaweza kufanya. Yeah, so hivyo ni nimemaliza kuhusiana na layers. Okay, lakini kabla nataka tufanye kidogo, tumalizie, I mean tucheze kidogo na hii erase tool. Nataka sasa utafungua picha ambayo kidogo ina different color kama unavyoona mimi hapa pana white, pana tofauti na hii rangi. Alafu tucheze na hii erase tool. Erase tool ipo kwa ajili ya kufuta kama unavyoona hapo ka animation. So ukiklik erase yako tool ukasema ufute hapa, unaona inafuta, lakini nyuma ninavyofuta inatokea rangi nyeusi kwa sababu ya hii background color ni nyeusi, na imetokea hivyo kwa sababu hapa kwenye layers, layer yangu hii imekuwa locked. So kwa mfano nikisema control Z nirudishe nyuma, alafu ni change hii background color niweke white. Okay, niweke white, alafu ni lock tena, Hii iwe locked. Okay, alafu nikisema nifute, okay, alafu nikafuta background color, maana yake itakuwa ni nyeupe, maana yake hapa pote ninapafuta hapa, lakini inaonyesha background color ya nyeupe niliyoseti. So control Z ni kuonyesha kitu kingine. Endapo nitai unlock hii layer yangu alafu nikafuta, nini kitatokea? Basi itatokea ile rangi ya empty space au empty nyuma ya hiyo picha yangu. Manake pale nyuma kama unaweza kuona hapana chochote, manake nitafuta kwa sababu nime unlock hiyo hapo. So hiyo ndo option ya kwanza ya kufuta kwenye erase tool, tunafuta hivyo. Lakini kuna option ya pili inaitwa background erase tool. Sasa nataka ukliki hii erase background tool alafu uweke option hii ya katikati hapa. Option hii ni contiguous, inafuta background. Nataka pia tuongeze size kidogo iwe kubwa kidogo, alafu jaribu kufuta, jaribu kufuta. Utaona inafuta rangi ile tulio click mara ya kwanza. Nili click white, ndio maana inafuta white tu kwenye picha yangu kama unavyoweza kuona. Hivi ndio namna ambavyo PNG huwa zinatengenezwa, yani kwamba kukichukua kitu kama kitu ni namna hivyo zinazotengenezwa. Kwa hiyo ndo option ya pili ya kufuta ambayo inaitwa background erase tool. Lakini kuna hii ya mwisho inaitwa magic erase tool. Control Z kurudisha nyuma, turudi nyuma, alafu gusa hiyo magic erase tool. Sasa hii magic erase tool haina haja ya wewe kuchukua sample eneo fulani. Okay? Hii inataka tu ukikliki sehemu yote yenye rangi hiyo inafutika. Kwa mfano nikikliki hivi, maana sehemu yote yenye rangi hiyo itafutika. Nikakliki hii, sehemu yote inafutika. Nikikliki hii, sehemu yote yenye rangi ile inafutika. Nika click red, hapa rangi kidogo ziko tofauti, unaona, lakini nikiclick inafuta eneo lile ambalo lina rangi inayofanana. So nikiclick white, Itafuta pote penye white. Nikikliki hii green, sehemu zile zenye rangi hiyo zote kwenye hiyo picha zitafutika. Control Z kurudisha nyuma. Okay. Nikuonyesha hapo. Yeah. So nilichokuwa nataka kukwambia ni kwamba magical inatumika pale ambapo picha yako ina rangi sio nyingi, ina rangi chache. Lakini background tool ni nzuri katika kuondoa background na kupata object kama object. Kwa mfano kama nataka nifute hii background yangu, halafu okay, nifute hii background yangu kama hivyo, hapo nimemaliza. Halafu nikataka kutengeneza layer mpya, click hapa kupata layer mpya. Hii layer mpya ishushe hapa chini, okay. Halafu layer yangu hii tunaifill na rangi, okay. Tunaweza tukatumia brush tool au hata tukaifill na rangi, okay. Mfano tukasema color overlay, just skip about this, tutumie tu brush, tukiclick hapa brush, alafu select rangi, labda unataka tubadilishe background sasa ya hii picha yetu. Kwa mfano labda tukatumia hiyo hapo, okay. Alafu ongeza kidogo size, badilisha, tumia brush hii, alafu boom, everything is working. You see tumepata background nzuri kabisa ya hiyo picha yetu. Kwa hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukafuta kitu. Tumejifunza erase tool aina tatu, tumejifunza erase tool ya kawaida ya kufuta kawaida, na tumejua namna ya kufuta ikiwa locked na namna ya kufuta ikiwa unlocked. Lakini tukajifunza pia background erase tool, tumefuta background ya kitu tukaweka background nyingine na magical erase tool. So hivyo ndo namna tumefanya. Control Z. Hivyo ndo namna tumefanya kwa leo, na hichi nilichokiacha ni hii ni exercise au ni assignment kila mmoja anatamani afanye mpaka kufikia hapa hatua hii ya hiyo kazi. Okay, so do it, alafu tutasubmit zote kazi hizi, tutasubmit siku ya kesho. Just tuta allow kila mtu atasubmit, tutatuma kazi yako, tutaona tumefikia sehemu gani, tuko sehemu gani, watu wanapata changamoto sehemu gani, ili kusudi tuweze kutatua zaidi hizo changamoto. Usisite kuuliza, usiogope kuuliza. Hii ndo namna ya kujifunza, na kitu kimoja tu ni kushauri, do more practice, yani fanya zaidi, fanya zaidi. Sikiliza hii video kwa ufupi tu, wewe ni lazima ufanye zaidi, ndo hicho kitu kitakuwa chako, ndo utakuwa umeelewa zaidi. Yeah, asante sana, nadhani uwe na wakati mwema. Hii tumemaliza lesson yetu katika kipindi cha kwanza kwenye hii wiki. So tukutane next time tena Jumatano, tutapata kidogo tutorial kama hizi, maana yake zitakuwa pia series mbili. Yeah, nashukuru sana, uwe na wakati mwema. Bye.